J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Shule ya sekondari ya wavulana Sullivan Provost iliyoko Kibaha kwa Matias wamefungua dirisha la usajili kwa wanafunzi watakaojiunga kidato cha kwanza mwaka 2025. Interview zinafanyika shuleni kila siku kuanzia saa 3 kamili asubuhi isipokuwa siku ya Jumapili. Fomu za kujiandikisha zinapatikana Msimbazi Center na shuleni kwa gharama ya shilingi 20,000 tu. Masomo ya Preform 1 yataanza tarehe 1 mwezi wa 10 2024 mpaka tarehe 30 mwezi wa 11 2024 kwa gharama za shilingi 300,000 kwa kipindi chote cha miezi miwili.
Naam, kabisa kabisa, karibu sana mtazamaji wa J&R Mtita TV, rafiki namba moja wa burudani na michezo kwenye exclusive interview. Mimi naitwa Clinton F. Makeyboard and Sabro Machinable Computer, niko hapa kuweza kuzungumza michezo. Kama ambavyo tunafahamu ligi kuu ya NBC imeweza kusimama kwa muda baada ya kuweza kupisha michezo ya kuweza kufuzu AFCON 2025. Tuko hapa na mdau wa soka Ali Yanga, shabiki kindakindaki wa Young Africans, tuko naye hapa kuweza kuzungumza mambo mengi zaidi ya kimichezo. Nikumbushe kwamba tunapewa nguvu kubwa sana na Brand Hotel, Official J&R Mtita Unisex Saluni, Sullivan Provost Boys Secondary School, AD Promotion na Monde Studios ambao wanafanikisha mchango mzima waweze kunipata kwa uzuri kabisa. Nyuma ya kamera yuko Amani AP Classic Wear ambaye anafanikisha mchango mzima wawe kuweza kunitazama kwa uzuri kabisa. Niko na Ali Yanga. Ali Yanga, ni aje mzee?
Fresh.
Kama kawa?
Kama kawaida.
Mtaani vipi? Kukoje huko mtaani? Hali ikoje mtaani?
Kwa upande gani? Kwa upande gani?
Kama mashabiki wa Young Africans mnasherekea.
Hamna, sisi tunasherehekea tu kwamba kikosi chetu kipo vizuri na mpaka sasa hivi mechi ya 4 tumevuna pointi zote ambazo tulikuwa tumekusudia, kwa sababu unapokutana na kila timu na wenyewe pia wamejiandaa kupata pointi 3. Kwa hiyo kama umeshinda mechi 4 mfululizo basi ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, kwa sababu kila timu sasa hivi imejihakikishia kutaka kupata pointi angalau hata moja au tatu zote.
Sawa sawa, tumeshuhudia watani wenu Simba Sports Club iliweza kupata sare ya mabao 2-2 dhidi ya Coastal Union. Lakini kitu ambacho kimeenda viral sana, afisa habari wenu wa Young Africans Ali Shabani Kamwe alinukuliwa na vyombo vya habari akizungumza kwamba Simba hawezi kutoboa michezo mitano kuweza kupata alama 3 mfululizo, na imetokea jana. Unadhani kitu gani ambacho kimepelekea haya yote kutokea?
Alafu kingine mimi nataka kuongezea hapo hapo, unajua Ali Kamwe anaijua mpaka siku ya Simba ya kushuka daraja ujue.
Ha?
Ni msemaji ambaye ana madini sana. Kitakata upepo baada ya mechi gani, yani consistency ya matokeo. Ni kwa nini GSM anadhamini timu 10? Yaani tukishinda mengi GSM anadhamini timu nyingi. Tukishinda moja moja Yanga imeshuka. Unajua? Kwa hiyo tuendelee kuombeana tu, kila mtu ashinde za kwake.
Unadhani kwa nini kunakuwa na maneno kiasi hichi kwamba Young Africans mkipata ushindi mwembamba watu wanasema kiwango kimeshuka, mkipata ushindi mnene watu wanasema mnanunua mechi Young Africans?
Yani iko hivi, kwa namna matokeo ambayo tulikuwa tumeyapata ya moja moja, yani watu walikuwa wanashangazwa nayo kwa sababu wanaamini Yanga ina kikosi kikubwa sana na kikosi imara na kikosi kipana. Kwa hiyo yale matokeo ambayo tulikuwa tunayapata yani ni wachache sana, yani mshabiki wa Simba ni wachache sana ambao wanaweza kupingana na ukweli. Wanaamini kwamba timu ya Yanga ina wachezaji wenye quality ya hali ya juu sana. Kwa hiyo yale matokeo ambayo tulikuwa tunayapata hatukustahili, kwa sababu sisi msimu uliopita mechi 3-4 tulikuwa tuna magoli 20. Unaelewa, tulikuwa tumeshinda 5 5 5 5. Kwa hiyo mechi 3-4 tulikuwa tuna magoli kama 18 20 kitu kama hicho. Kwa hiyo wameona hapa wana timu nzuri, kwa nini wanashinda goli moja moja? Mzee, sisi tunaweza kushinda hata goli 7 ujue. Ila kale ka upepo tu kalikuwa kamepita na tushaanza tayari, kodi zishaanza kufunguka. Tumeshinda 4. 4. Mechi inayofuata mzee hawa 5 zinarudi pale pale.
Unasema?
5 ziko pale pale. Wachezaji rafiki yangu dakika 40 wote wamechoka kweli. Kama tuliwafunga goli moja wakaandaa matarumbeta hapa, wakaanza kushangilia Msimbazi mpaka Mbagala, matarumbeta goli moja. Si walishi kuona mjaona watu wamefanya shughuli goli moja, tumewafunga goli moja wanashangilia. Mpaka yule nani yule mpaka akatoka Simba akaja Yanga akamwambia haiwezekani, uongozi tumefungwa goli moja, uongozi unaandaa shughuli ya kushangilia tumefungwa na goli moja. Hii inaleta picha kwamba Yanga ina kikosi kikubwa, kwamba wametukosa goli moja. Unajua ile kwa lazima uhamaki. Umeona? Kwa hiyo naona kabisa mechi inayokuja kwetu sisi fundisho. Mechi iliyopita tumewafunga goli moja, wameshangilia, wameenda na matarumbeta na wamepika pilau juzi kule wapi kule. Wamepika pilau wameshangilia. Kwa hiyo unaona kabisa tarehe 19 zama inarudi pale pale. Zama iko pale pale Gamondi huwezi kumkalili na hakuna mchezaji mpaka sasa hivi Yanga ambaye ameshuka kwenye kiwango. Unaelewa? Kwa sababu ukiangalia hata namna ambavyo tunavyocheza sasa hivi ni timu ambayo kwamba huwezi kukalili kwamba ukikutana nao umkabe nani au uingie na mfumo gani. Unaelewa? Hata ukiangalia mechi ya juzi amebadili mifumo kama mitatu minne hivi. Ukiangalia jicho la tatu, mifumo kama mitatu minne hivi. Umeona mara ametoka Dube, sijui ameingia huyu, unajua ile, yani alikuwa anachanganya kabisa. Kwa hiyo yule kocha wao yule ana kazi kubwa sana kwa sababu Simba hawana mbadala ujue. Yaani wakishaanza Mukwala basi ndo tayari. Hakuna mtu mwingine labda kusema kwamba ana uwezo wa kumpita huyo. Akishaanza Ateba yenyewe toka alivyoanza kufunga vile, yani kila mechi anaamini kwamba atafunga. Alafu hana mbadala. Unaelewa? Kwa hiyo naona kabisa hii mechi inaenda dhama inaenda kurudi pale pale kwa Mangungu.
Lakini wao wanasema Simba wana watu, Ateba anatupia, Ateba na mabao mawili, Ateba.
Mabao mawili si ndo kama Baka. Sasa ona yani yeye namba ngapi? Namba 10 sijui.
Namba 9 Ateba.
Namba 9 wao. Yeye anafanana na beki wetu sasa ndugu yangu. Sisi mpaka beki unajua anafunga na anakitaka kiatu ujue. Yuko serious kabisa Baka anataka kiatu. Sasa wewe mtu unashindanishwa na beki kweli? Yaani wana mechi 5.
Ataweza?
Kwa nini asiweze? Ana magoli mangapi? Si sawa sana top score na nani na mfungaji wao. Wako sawa. Kwa hiyo sasa huwezi ujue kila mtu na ndoto za mafanikio yake, huwezi kupingana nazo ujue. Mimi nikishakwambia kwamba nataka kuwa tajiri huwezi kupinga, usinipinge. Huwezi kujua mimi njia zangu ninazozipitia, ndoto zangu uzijui. Ushanielewa? Kwa hiyo kila mtu na misimamo yake na aso zake. Sisi tunaamini kwamba Baka anakuja kuwa top score. Na ma top score sasa hivi watakuja kutoka Yanga. Yaani sisi ndio tutaamua. Msimu huu tunaamua. Tumpe Azizi, tumpe nani, sisi ndio tunaamua sasa hivi.
Simba wana Spiderman Musa Kamara Pimpin.
Hapa na Chamazi. Mimi nikwambia kuna siku hii mipango ya kuanza kumuiga Diala kuvuka mstari, mwachieni Diala. Unaelewa? Yule ndo Tanzania wani. Na mimi nilikuwa naomba tu mechi tarehe 19 tunaomba Manula wetu arudi. Kamala wewe, Kamala anafungwaje magoli kama yale bwana wewe? Manula afungwi magoli kama yale. Manula arudi golini tarehe 19. Kwa tuachie golikipa wetu.
So Simba anasema kama mnamhofia Musa Kamara ndio maana mnashinikiza kwamba Manula aweze kurejea.
Ambaye tujamfunga pale Simba. Golikipa gani ambaye tujamfunga pale? Wote tumepiga wale. Juzi tukapitishwa Mtobo na nani na Maxi Nzengeli Kamala wao. Watu achie Manula wetu tarehe 19. Wewe haiwezekani wala Costa na wanamfunga magoli ya mbali. Mtu anapiga hapa na Bande kamba, hapa na Mwanza kamba. Tunaenda kushambulia refa anamaliza mpira. Mambo gani haya? Watu achie tu Manula wetu tarehe 19. Sisi tuna shughuli naye yule.
Libra Fernandez eneo la katikati ile anakuambia Aucho, tenki litakata.
Tenki?
Litakata.
Uzuri kwamba wanaamini kwamba lile ni full tenki. Lile ni full tenki. Yule Aucho. We Aucho bwana, hamna mtu wa kumfananisha naye. Viungo wao wanania, wao mnashika bega nenda kacheze kama Aucho. Hakuna, mimi sijaona bado. Yaani Aucho ana uwezo mkubwa sana. Sana. Yaani hiyo sio tunaongea kwa sababu labda mimi shabiki wa Yanga. Hapana. Tukiongea pia kimpira, yani Aucho ni mchezaji ambaye yani sio jamaa ukitaka kumuelezea ujue umalizi. Aucho ni bonge, ni deep freezer, ni deep freezer. Unajua ile katikati pale afu bado hapo tena una Duke Abuya. Sijamaliza. Kuna nungunungu. Unaelewa? Yaani sisi tuna watu ambao kwamba wakianza hatuna pressure nao. Unaelewa? Mechi iliyopita simuona nungunungu amekaa na nani huyo Aucho, si hajacheza. Ushaona amekalia mbao, hajacheza, yani hajakuwepo kabisa. Lakini pale katikati kulikuwa na nani? Duke Abuya. Alafu tukaja kuwasimamisha na Shua Boy. Mama Sialani. Mimi nakwambia tarehe 19 golini tunamweka Komeni, 2 huku tunamweka Kibwana, huku 3 tunaangalia kama tumweke Dickson Job au yani sisi si wachezaji wa kwetu tunaamua. Huwezi kutupangia. Yaani uzuri sisi wa mashabiki wa Yanga tunaamini kila mchezaji yote atakayeanza kwenye kikosi chetu sisi tunaweza kupata matokeo. Mimi naamini hivyo.
Mimi hata ukiniwekea komeni tarehe 19 mimi naamini tunapata matokeo. Au hata shoot on target hata moja hawatopiga.
Kwa Simba hii mpya hii.
Simba gani? Simba anajitafuta babu, Simba hawana timu. Unaelewa? Simba nyinyi mnaozungumzia Simba ya mianani hiyo ya misimu minne iliyopita. Simba sasa hivi haina tofauti na Pamba.
Bwana wewe.
Haya, hawa kina hao mnaozungumzia kina Ateba wamefanya makubwa gani? Akina Mutale wamefanya makubwa gani? Kwa sababu nyinyi mnazungumzia vitu ambavyo vimeshapita tayari. Simba sasa hivi haina tofauti na Pamba, Simba sasa hivi haina tofauti na Dodoma Jiji. Ushanielewa? Haya, huyo akina Kamala wamefanya makubwa gani? Msimu uliopita si wamegombania nafasi ya tatu hapa. Hii kwa kuna vitu vingine lazima tuongeze namba za uwanjani. Haya, akina Ateba, akina Mukwala, sijui akina Ngoma wamefanya kitu gani? Wamepambania kitu gani ile Simba mpaka sasa hivi mnasema kwamba Simba tishio? Mnazungumzia Simba akina Miquissone, kuna tofauti mkubwa kati ya Simba akina Miquissone, Simba akina Meddie Kagere, Simba sijui akina nani wale walombao ondoka ondoka. Simba sasa hivi haina tofauti na timu zingine.
Simba ndio inajengwa sasa.
Ndio inajengwa sasa. Kwa hiyo kama unajijenga usije kupata confidence kwa Yanga ambao tayari tumeshajipata. Chama amekalia mbao. Kwenye mbao huko kuna Baleke. Hao ni watu ambao tayari wana uzoefu na ligi yetu, wakiingia wanafanya maajabu makubwa. Sio, ushanielewa? Kwa hiyo msitake kuja kupata muunganiko kwa Yanga ambao tayari imeshajipata. Ushanielewa?
Na wao washajipata na ndio maana mpaka hivi sasa hawajapoteza alama tatu, wamedondosha alama mbili tu.
Wana makubwa gani? Wana makubwa gani waliofanya? Yanga hivi unakumbuka Yanga mara mwisho kufungwa lini? Mara ya mwisho Yanga unakumbuka kufungwa lini mara ya mwisho? Kwenye ligi mara ya mwisho lini?
Azam msimu uliopita tu.
Mwaka gani?
Uliopita.
Msimu uliopita. Toka hapo mpaka leo kuna kidudu mtu wote ambaye ameshapata pointi 3 kwa Yanga? Toka hapo. Ushanielewa? Kwa hiyo ni timu ambayo ukiangalia ina wachezaji ambao wanaweza kufanya makubwa, wachezaji ambao kwamba anaitoka moto anaingia moto. Ushanielewa? Tanzania hii mimi niwaambia Chama ndo yani Yanga peke yake anaweza kutokea benchi. Timu zingine zote zilizobaki anaanza. Zote. Ushanielewa? Timu zote zilizobaki Yanga, yani tofauti na Yanga, Chama anaanza mwanzo mwisho na anacheza dakika 200 na wachezaji 10 wote wanamwangalia yeye. Ushanielewa? Amekuja kwenye timu ambayo tuna bwana yeye, sisi tunajua uwezo wako wa uwanjani, nini unakifanya, yani sisi tunatambua thamani yako kwenye dakika 90. Ila sisi hatukuangalii wewe kwamba leo tunataka matokeo kutoka kwako wewe. Ushanielewa? Kuna utofauti hapo. Kwa hiyo cheza mpira, relax. Ukipata nafasi funga, usipopata nafasi toa assist. Klabu bingwa mpaka sasa hivi ana assist ngapi? Tunazungumzia klabu bingwa. Huyu sio mchezaji wa loser huyu. Chama hawezi kucheza makombe yenu au chochoroni tu hayo, mnaenda mnagombania ndege kama magari ya Mbagala. Chama hawezi kucheza. Chama ni professional, anacheza michuano mikubwa, klabu bingwa. So makombe mna hata hajulikani, mara kombe lenyewe mkishinda mnapewa pipi, kombe lenyewe mkiwa mshindi wa pili mnapewa biskuti. Chama ni mchezaji wa klabu bingwa. Klabu bingwa kwa herufi kubwa. Mama siala nini. Kwa hiyo sasa tuna wachezaji ambao hata wakikaa benchi unajua kabisa wakiingia wanafanya maajabu makubwa. Prince Mpumelelo Dube, unaambiwa toka Dube atoke Azam. Azam hajapata hata bahati ya kupiga hata goli la offside langoni kwa Simba. Toka Dube atoke kule. Ushaelewa? Kwa hiyo hapo unaona kabisa kwamba yule Dube kule ndo alikuwepo ni mtu ambaye anawanyanyasa ndugu zetu wa Makolo hawa. Na nakuibia siri tarehe 19 anaanza yeye. Prince Mpumelelo Dube. Tuko hapa, save hii clip. Tarehe 19 Prince Dube anaanza yeye na anaingia kambani. Tuko hapa. Lazima wakande Makolo tarehe 19, lazima wanyoshe. Madunduka. Madunduka tarehe 19 lazima mtafungwa na Dube. Mtake mnafungwa, mstake mnafungwa. Prince Mpumelelo Dube lazima aingie kambani goli la kwanza Dube.
Sasa tumeshuhudia tukitazama kwenye takwimu, kocha Miguel Gamondi hajawahi kupoteza mchezo wowote ule na Simba Sports Club kwenye michezo ya ligi. Kuelekea katika mchezo huu, nadhani Simba waandaliwe dozi ya aina gani na kocha Miguel Gamondi?
Sisi kwanza dozi ambayo tunaanza kuandaa dozi sisi mashabiki. Sisi mashabiki tunajua kwa kuingilia wapi na kutokea wapi. Umeona? Lakini hatua ya mwisho yeye mwenyewe Gamondi atajua namna kikosi chake anavyokipanga na wale wachezaji ambao sisi tunawaamini. Sisi tunaamini mchezaji yote atakayeanza kwenye hiyo mechi anafanya makubwa. Sio, unaelewa? Ehe. Kwa hiyo dozi tunaanza kuandaa sisi mashabiki. Yaani sisi mashabiki sasa hivi tunajua kwa kuingilia wapi, kwa kutokea wapi. Dunduka lazima tarehe 19 tumpasue.
Kwako natamani mumpasue mabao mangapi?
Sio chini magoli 3 kwenda mbele.
Naona kabisa yani hawana beki ya kutuzuia sisi ndani ya dakika 90 tusipate matokeo. Hakuna, sijaona.
Wana ukuta wa Yeriko Che Malone Fondoh.
Ukuta wa Yeriko yule Mzize anaujua vizuri. Unakumbuka mechi ya goli 5? Mpaka yule nani mnamuita yule anafunga nywele hivi yule nani mnamuita jana mpaka amechoma. Yule Che Malone. Unaambiwa Clement alipeleka kabushi, yule bwana akakaa chini. Kwa hiyo ukuta wa Yeriko huu Clement Mzize anaujua vizuri. Anaujua vizuri Clement Mzize. Na atakuja kuutingisha hiyo siku ni mpaka unajua uzuri wa sisi washabiki wa Yanga tunakubaliana na matokeo yoyote atakayotokea kwenye kikosi chetu, na kwa sababu tunaamini timu yetu iko imara. Ikija kutokea matokeo tofauti yote ni kama kunguru kumnya binadamu. Ushanielewa? Lakini tuna uhakika kabisa Madunduka, Makolo Kwinyo lazima tuwagalegaze, tuwapige pelesu pelesu. Tunahakikisha kabisa raundi hii ya kwanza hii. Hii raundi ya kwanza tunakusanya point zote, takataka zote na magoli mengi. Sasa hivi walishaanza kuimba sisi magoli 10 hatujapoteza sijui clean sheet. Jamani, magoli 10 tumeanza kuongea hivi. Sisi msimu uliopita mechi 3 magoli 15. Na yeye mwenyewe akaja kunichanganya na magoli 5, tukawa na magoli 20. Yeye magoli 10 tu. Sisi tuna clean sheet, hamna kufungwa. Costi. Watu wamepiga hapa na Mwanza kamba. Hapa na Mbande kamba. Sasa sisi tunaingia uwanjani hiyo siku, sio kwamba tutafanya kama Costi. Mwangalie Diarra namna ambavyo anavyoanzishaga mashambulizi yake. Unajua sisi sasa hivi mashambulizi yanaanzia kwa Diarra.
Je, unajua ni wapi utapata tiles kwa ajili ya ujenzi wa jengo lako au nyumba yako kwa bei nafuu na ubora usiopingika? Jibu lako ni hapa Mo Tiles Agent. Ni wauzaji na wasambazaji wa tiles kwa jumla na rejareja. Pia ni wauzaji wa vifaa vingine vya ujenzi kama masinki ya aina yote, gypsum board, rangi za nyumba na wall putty. Mo Tiles Agent tuna tiles za aina zote za sakafuni na tiles za ukutani kama ceramic tiles, glass tiles, marble tiles, porcelain tiles na granite tiles kwa saizi zote. Ukijenga na tiles kutoka Mo Tiles Agent ni mkataba, bila kusahau kwamba ni gharama nafuu sana. Karibu ujenge jengo lako au nyumba yako na tiles kutoka hapa kwetu Mo Tiles Agent. Tunapatikana Vikindu Center, jirani na kwa Bosibosi, barabara ya kuelekea kusini. Pia tuna tawi letu jengine Kigamboni Chekechea, barabara ya kuelekea Kijichi. Kwa mawasiliano zaidi tupigie simu namba 0683 475 585 au 0712 305 465. Instagram tunapatikana at Mo Tiles Agent. Mo Tiles Agent, the house of tiles.